Natumwa.
Naweza kuomba mara moja hata dakika moja?
Hamna shida.
Karibu kae basi. Natamani kuongea hapa nawe dakika moja, kama itawezekana itakuwa vizuri sana.
Nataka kuondoka, nachelewa.
Mimi huwa nakuona mara nyingi ukipita pita hapa, sijui hata unaishi hapa. Unajua hapa nilikuja juzi, naishi hapa mimi. So huwa mara nyingi na kuchunguza, lakini watoka hivi mara huku mara hivi mara hivi. So leo nimekuomba kama itawezekana niongee hata jambo moja kwako, pia hata kukujua pia nitafurahi. Mimi naitwa Naibu Boy 002. Na wewe?
Naitwa Mami.
Naitwa Mami, uko na jina moja kama mkate? Kwani Mami uko na jina moja kama mkate?
Awe chukua hilo bwana.
Hivyo ndo nini? Okay, sawa, nisiende mbali. Unajua jina la Mami ni jina lingine ni pekee sana. Jina zuri kama vile ulivyo mwenyewe. So kwa vile umesema kwa haraka, ningeomba basi hata namba yako kama itawezekana, baadaye tutaongea. Ama wasemaje? No?
Haya.
Mbona wafanya kufikiria ama? Mami. Mbona wafanya kufikiria? Nini mbaya?
Aleta nipatie.
Okay, sawa mami, nimekuelewa, but venye umesema uko haraka. Sawa, sitakukatalia kwa sababu wewe ni binadamu, mimi binadamu, but mimi si ibilisi kwako kukuomba namba isiwe kero, ukaona kama ambaye eti ndio tutakufukuza shule. Ujue mkataa pema pabaya panamgoja, mkataa pabaya pema panamgoja. Naona wewe unakataa pema. Mimi ni mtoto wa kipekee kwa familia yangu na nashukuru familia yangu, nimesoma mpaka huko kwenye unakujua wewe. Kwenye wazazi wangu walinithamini sana na waliniamini, wakanipendelea sana.
Salamu alaikum warahmatullah. Samahani sister, bila usumbufu, kama hutojali, nilikuwa naomba dakika chache tu kidogo. Naona dadangu, mashallah, umependeza. Nilikuwa naomba tu dakika moja kuongea na wewe kama hutojali.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Kisoda, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Sakina.
Wow, mashallah, Sakina. Unajua maana ya Sakina? Hebu niambie basi mtoto mzuri maana yake.
Kidini yetu Sakina maanisha utulivu yani.
Mashallah. Mashallah. Umepatia kabisa wala hukukosea. Sakina, katika upeo wa macho yangu wewe sio mgeni kwangu. Nishakuona mara kadhaa hivi. Ila tu muda ndo kidogo nakosa timing mimi na wewe. Muda kidogo ndo naona kama unatupiga chenga vile. Lakini leo kwa kweli Sakina, katika hii dunia yote unayoiona, haki ya Mungu ushukuru Mungu.
Kwa nini?
Unatakiwa utoe sadaka kwanza.
Yaani?
Kwa sababu kwanza ushukuru neema ya Mungu aliyokuumba. Wewe ni mrembo sana. Mashallah, macho yako, pua yako. Mtoto tafikiri ulikuwa fanywa wapi bafti wallahi. Ah, ya Mungu. Sakina, nisikuchoshe sana, sio mwingi wa maneno. Lakini kwa kweli, yani kama ganda la ndizi kwenye kibaraza, nateleza shwa. Ami mwenzako hapa bado kupakuliwa tu.
Sikiza, hebu nenda kwa pointi. Maana hata sikuelewi nakuona wanya huko wanya huko. Nenda kwa pointi bwana.
Kunya huku na kunya huku, huwezi kunya mtu mmoja mara mbili Sakina. Choo huwa kimoja, tukienda chooni mara moja kishakunya basi.
Basi sema pointi yako ngeni.
Pointi yangu kwamba wale mtoto ni mrembo. Tangia nikuone wewe mimi, wallahi roho yangu tahabani. Nimekupenda Sakina na moyo wangu wote.
Wasemaje?
Nimekumind, nimekupenda.
Sasa
Na kulike.
ngoja nikwambie. Sasa wewe unikuta hapa njiani, sio?
Ndio.
Tena alafu wewe unisimamishe, unaambia wanipenda mimi. Unijua tabia zangu ngeni?
Nimekuona kitambo Nakufahamu.
Ama unijua nakaaje? Au uliniona wapi?
Nishakuona mara kama hii ya nne sasa. Nimeshindwa, imenibidi nikusimamishe.
Oh.
Yeah.
Yote ni tisa la kumi ulikuwa semaje?
Langu lile lile, msimamo wangu uko pale pale. Sakina, nakupenda. Napata shida mimi. Naumia Sakina. Imefikia mahali paka mimi chakula nikishikalie tonge tu. Bala kusema bismillah nasema Sakina. Ni haki kweli? Hata kana katika kula nimtajie Mungu wangu, lakini katika kula mimi nakutaja wewe. Unaona kama ni tatizo kubwa, ni changamoto sana katika maisha yangu.
Sasa mimi nitaaminije kuwa wanipenda?
Wallahi ningelikuwa na uwezo mimi nikajipasua hapa kifuani, ukaona wewe katika moyo wangu kuna kiti kizuri cha enzi nimekuwekea, nimekuhifadhi katika moyo wangu na nimekutenga katika mboni zangu. Kila ninapotembea na kuona wewe Sakina, moyo wangu ni mkunjufu kwako. Mimi lango wangu kwako iko wazi, ushindwe wewe tu, lakini mimi mwenzako tahabani. Uko ndani ya moyo wangu Sakina, umetulia kama jina lako As-Sakina, yani maana yake utulivu ulioko ndani ya moyo wangu mimi. Sakina, mimi umeniteka kwa kweli.
Sasa nitaaminije kuwa wanipenda?
Nakupenda ni wewe tu, nipatie nafasi. Basi utakuja ona baadaye jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda Sakina, mashallah.
Sasa
Alafu ambao siku zote mwanamke mzuri utakumuona kwa ushungi aliovaa. Sio mwanamke kichwa wazi. Wewe umejistiri vizuri, asitira, umejistiri vizuri, mtoto mzuri kama wewe. Wallahi shukuru sana Neema. Una nuru muonekano wako. Wewe ni mrembo Sakina, naumia. Naomba japo tu nipatie nafasi. Utaona upendo wangu wa haki, upendo wangu wa dhati kwako wewe. Nakupenda Sakina. Naomba basi mwenyewe kidogo tu basi.
lakini mimi na mchumba.
Hapa, acha hizo. Mbona nishikisha mabega chini mwenzio?
Mimi na mchumba.
Ni sawa, hakuna tatizo. Nakubali kuwa uko na mchumba. Hata mimi pia niko na mchumba. Ila nipatie nafasi wewe mchumba wako na mimi. Kisha baadaye utaona nani mwenye tofauti.
Sasa ngoja nikwambie kitu, kama wanipenda.
Ndiyo Sakina, nakupenda.
Hapa hapa.
Ndiyo. Mimi niko tayari hata kupiga magoti Sakina.
Wewe si wanipenda eh?
Niambie basi nikupigie magoti ujue kweli nakupenda.
Asema fanya yote ile bora.
Wallahi Sakina,
Ah, babu sija kwamba pige magoti.
mimi nipo tayari kwa ajili yako.
Mimi sija kupige magoti.
Huoni upendo unaotoka ndani ya moyo wangu Sakina?
Hivyo juu mapenzi nini? Wewe sema mimi unipenda. Basi nionyeshe ile raha kwa huyu kweli yanipenda. Basi nipige magoti.
Nakupe sawa, ndio.
Kwani mimi nimekosea?
Nikufanyia kipi gani labda kidogo utaona kweli mimi nakupenda wewe Sakina. Kama mtoto mzuri angalau kitabasamu. Ilo tabasamu lako naliona ndani ya mkono wangu Sakina. Wallahi hebu kidogo mwenzio basi kidogo na mimi pia. Kidogo ai Sakina. Ai utulivu jamani moyo wangu. Mungu nijalie nipate Sakina, mimi roho yangu itulie. Nampenda kama kitumbua. Unajua kitumbua Sakina?
Sasa kwa hivyo hicho kitumbua akipenda.
Uko ndani kiko cheupe lakini nje brown brown, yani ndio wewe sura yako. Mtoto wa Mungu Sakina. Tangu mashallah niko soft kama mkate wa kiazi. Ushaona mkate wa kiazi?
Ulipikiwa na mama yako huko.
Hapana, usiseme hivyo. Hata mama yako alikupikia. Wewe ni mtoto wa Kiswahili.
Ah, yote ni tisa la kumi ulikuwa utakaje babu? Mbona nichelewesha nenda dukani alafu usitoshe saa hii.
La mwisho mimi langu nakuhitaji katika maisha yangu kwenye mboni yangu. Nahitaji nikuite mke wangu.
Ah, basi nionyeshe dalili kuwa nipenda kweli.
Naomba nipe ruksa basi nikuoneshe kama kweli jinsi gani ninavyokupenda. Upo tayari nikuoneshe? Naomba ufunge macho.
Ah, kama utakuliwa babu.
Hapana. Siku zote mwenye nia njema na wewe. Wenyewe Waswahili wasema nia njema ni tabibu, nia mbaya haribu. Upo? Mimi sina nia mbaya na wewe. Ningekuwa na nia mbaya na wewe wala ingekuwa tusingechukua muda huu na wewe Sakina.
Aya, bismillah.
Ah, ya Mungu. Sakina, Sakina.
Mbona sikuelewi?
Lakini naona kama hapa barabarani haitoleta shangwe nzuri. Kwa naomba basi kama utojali.
Kwani kuna watu si mimi na wewe au?
Naomba tupange siku basi. Kama utojali uje kwangu.
Hapana.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Haitoleta taswira nzuri mbele ya watu.
Sasa maisha wewe hujanipenda.
Nakupenda Sakina.
Wewe ni ule wa kuvaa makanzu na makofia kumbe apenda wanawake.
Hapana, sio hivyo. Kanzu ni vazi na hata hili ni vazi, ni katika asitira, mavazi ya Kiislamu.
Sasa nami nakwambia naonyesha dalili kwa nipenda. Wewe unaambia mfunge macho nikafunga. Sina wewe anza basi kuelewi.
Sasa. Sasa naomba unipe chance ya mwisho. Funga macho kidogo basi, dakika moja tu. Nakupenda Sakina.
Ah.
Umenipokea ndani ya moyo wako? Kweli kabisa? Wacha wewe. Haki ya Mungu kile choo cha uwezi amini na siku tatu sasa sipati choo vizuri kwa sababu yako.
We baba tona haya.
Natumai leo nitakimaliza choo chote.
Watakunambia unyi.
Wallahi na siku ya tatu sinywi mimi.
Kwa sababu yako. Ila nkichuchumaa tu kwenye choo Sakina.
Ah, kanye basi. Basi kanye.
Ah, kama mtoto wewe. Ah, Sakina.
Kanye. Ah, kweli.
Sawa. Ah, kaka mkubwa.
Ah, kaka mkubwa na wewe ndio mkubwa kisoda bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako habibi?
Ah, safi sana bro.
Za muda sasa. Wallahi tangu safiri sikuoa ni muda sasa.
Ushaanza mambo yako.
Vipi shemegi nyumbani endeleaje?
Shemeji, mimi sijafikiria mambo hayo, lakini sasa ndo nina harakati za kuoa, kwa sababu usiwajua tena pale mamangu huyu ndo hivyo eh.
Kwa nini kakangu bana? Oh, mashallah.
Sasa mambo ya kupika pika hata sasa nawahi kumpikia dadi, wajua dadi sasa ndo na dadi naye dadi sasa anafunga, si wajua Ramadhani.
Kweli kweli. Oh, mzee ndo apika kila kitu. Oh, Ramadhani kweli nafika.
Dadi ndo anafunga sasa hivi.
Vipi mwenzangu, saumu ipo?
Ah, mimi kidogo nilipata nini, nilipata dharura kidogo, anatumia dawa sasa siwezi kidogo, kifua kinanisumbua.
Dharura. Oh, uliumia watumia dawa? Oh. Ah, basi mimi na ujumbe mzuri rafiki yangu nataka kukupa. Wallahi na furaha.
Na kujua kwa maneno mengi, najua watu hapa watakaa paka masaa 30 hapa, na nimekwambia naenda pikia babangu mimi.
Basi mimi na kitu dakika mbili tu ndugu yangu.
Haya, niambie ujumbe.
Wallahi na ubuyu wanikera nikereketa.
Haya, ehe, kumekuwaje?
Ah, basi nikwambie.
Ehe,
Kuna ule mtoto Sakina kama wafahamu.
Sakina yule mwenye anakaa huu mtaa wa pili hapa, kale keusi keusi hivi.
Mtaa pili. Ile Black Beauty yule mtoto mwenye ushunge.
Eh, kale nilikavizia kale, najua tayari hapa wewe zile dua zako zile wajua ustadi wewe.
Ah. Sio jua.
Eh,
Basi kile chuma kile nakiona leo leo.
haya. Kwa hivyo umempiga dua tayari.
Ah, mtoto namuona leo mtoto mwanangu siingia boksi. Mtoto ule, acha Mungu nashukuru yani kimpata yule mtoto mimi.
Mashallah.
Ah, sare sipiki tena.
Eh,
Nitakuwa nikipikiwa sasa. Ah, ule mtoto mwanangu Black Beauty alafu vile kivaa ile upambo yake nini?
size yako kabisa. Alafu wajua yule ana madhili mema.
Ah, basi ule mtoto mimi unimaliza sana wallahi.
Yule mtoto ana madhili mema. Nakwambia yule mtoto nimefukuzia fukuzia, lakini sasa siwajua vile huku na huku.
Ni maadili mema.
Sasa nikaenda zangu Zanzibar kule, siwajua mimi ni mtu na mimi huwa na connect na Konde Boy na Ibra nini.
Zenje najua. Dar es Salaam vipi huko lakini?
Dar es Salaam mvua tu mashallah, lakini Kenya naona huku
Mombasa jua kali, liswajua nini, hata huko watu hawalimi, sijui huko vipi.
usijali, inshallah Mungu ata
Kilimo vipi huko chaendeleaje?
kule kilimo vizuri, machungwa nini, mananasi tunaendelea vile tu, haijafura hivyo, wajua kunyesha sana ndio inafura na kuwa makubwa, lakini sasa vidogo vidogo kama vile vidude vya tumbili ati sasa pole.
Mananasi yako sawa, maembe ndio afura ile panuka ile.
Niambie sasa,
Basi ule mtoto mimi nataka nimuoe.
nataka muone
Ule mtoto kile chumba wallahi tena cha mtesa. Oh, wewe amini siku tatu sipati choo sababu ule mtoto. Umeona? Ule mtoto mimi wallahi roho yangu nampenda sijui kwa nini yani.
basi. Ni jambo jema, ni jambo jema, lakini yule
Wewe onelea vipi ukimwona tabia wewe ukimwangalia japo mimi namuona ni ushungi lakini kumbe tabia zake ziko kando.
ni sawa, lakini wajua venye nimekuja hapa itabidi sasa nimepata njia nzuri, kwa sababu siwajua Sakina na yule kuna kabinti kingine kanaitwa Mami.
Ndio. Mami. Kitoto kizuri mwaendana sana na kile kitoto wala.
Wanafikia.
Wala kile kitoto kizuri sana.
Eh, ni kweli, lakini sijajua mambo ya wazazi wake nini.
Kidogo dogo vizuri.
Ndio kwanza nimeonana naye.
Afaja kile kitoto chajua kupika chapati na maharagwe.
Eh, kalipika.
Ah, walai kuna siku liingia kwa linalika kama utani zee sinakwambia.
Eh.
Ah, ule mtoto mwanangu dunga.
Ah, sawa,
Ule mtoto uchukue. Mimi roho yangu iko kwa ule Sakina kimpata tu wallahi mimi nitafurahi.
mimi nitakupitia, naenda hivi nikachukue mazagazaga nimtengeneze mzee na yule mtoto yule mami nitampigia simu ama nitakuja huko kwako, alafu tukamtafutie Sakina.
Ndio. Ndio. Utakuja kwangu sasa?
Itakuwa njia nzuri nijue zaidi.
Oh, ano nataka nishakuelewa, ano nataka ule Sakina ni kama vile kuunganishia, yani ngoma iwe laini vizuri.
Eh, Sikuunganishia, nataka nijue familia yake iko vipi.
Ya yao iko maadili yao nyumbani kwao.
Mimi siwajua mambo ya yoyo sasa, ile yoyo wajua wengine hawataki.
Oh, nishakuelewa Nego Boy.
Mimi nataka kujua wazazi wake wako vipi. Unajua mimi ni mtu wa yoyo sasa. So wajua waweza enda pale akaanza kwa mimi sitaki mashetani, sijui wataingia wataingizwa kwa Illuminati. Unajua wazazi sasa hivi. Kwa hivyo mimi nikuache, acha niwahi.
Asa ndugu yangu, heri.
Acha niwahi. Mimi acha niwahi.
Acha na mimi pia niwanie hivi. Naona mida hii sasa ishafika.
Nitakupitia. Na sawa, nitakupitia.
Ah, sawa sawa.
Ah.
Shukrani bwana.
Ah.